Chemutai Goin anapiga.
Okay.
Chemutai,
Yes.
good evening.
Good evening.
This is Billy Mia
Yes.
calling you live from Radio 47.
Okay.
Uko aje?
Niko salama.
Mbona umeshtuka?
Nashindwa.
Usiogope.
Usiogope. Usiogope mami.
Aha.
Tunakupigia, kuna kitengo ambacho kinaitwa Hii Si ya Kusahau, where we call someone alafu atueleze kama kuna incident ambayo iliwahi mtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka. So leo tumekuchagua wewe Goin.
Kwa nini mimi?
Kwa sababu tunakupenda sana.
Na unafanya kazi nzuri sana. Sana tu.
And to make matters worse, the president knows you personally.
Aha.
You know.
But they should know journalists. We are in the trade. We are in almost the same trade.
You know?
Yes.
Hawezi kosa kukujua.
It's in the line of duty.
You know?
Yes.
So give us something at least somewhere in your lifetime, kitu ambacho kikutokea ambayo mpaka leo unakumbuka.
Ah. There are many things.
Give us ile moja top of mind.
But,
Gani na stand out?
The one that stands out, and unfortunately it's not the best thing that should stand out, ni kumpoteza babangu mzazi. Very instrumental person in my life.
Naam.
Pole sana.
Biggest cheerleader. Yule ambaye anakutazama na anasema, msichana wangu umependeza leo. Umefanya kazi vizuri. Na nilimpoteza wakati kazi ilikuwa nyingi kidogo.
Okay.
Tulikuwa kwenye kampeni.
Naam.
Alikuwa mgonjwa. Alikuwa anaugua saratani. Lakini tunashukuru kuwa alipata miaka yake 85.
Wow.
85.
Wow.
Wow.
Na mimi ni kitinda mimba. Ameweza kuona kuwa nimenawiri pia.
Naam.
Katika sekta ya wanahabari.
Naam.
Ameona wajukuu wake, amecheza na wao, kwa hivyo tunashukuru.
Kiufupi amekuza watoto wake, amewaona, amewalea, amewakuza na anajua pale amepumzika watoto wake wako sawa.
Kabisa. Na hivyo ndio mzazi hata wakati anaondoka, unajua wakati mara nyingi huwa tukiona mtoto mdogo
Wow. Naam.
akikata roho ama kuna magonjwa ama mambo kama hayo, unasema hata hakuwa amepata muda wa kuona watafika wapi.
Yeah.
Lakini yeye alikuwa na miaka yake 85.
Naam.
Na nashukuru natumia jina lake Goin.
Okay.
Na ndio maana lazima ipepee pale mbele tu.
Kwa mpigo.
Popote alipo anajua kuwa jina lake bado liko sawa kabisa.
So he was your number one fan.
That was my fan. That is mi ni last born, unajua, na mi ni msichana.
Kitinda mimba. Na najua hata hakuwahi kuchapa walai.
Kibeti ya baba. Hakuwahi. Mama ndio. My mother, unajua mamangu alikuwa mwalimu 35 years.
Yes.
We! Kwa hivyo yeye ndo alikuwa na discipline sana.
Ukiwa mtoto wa mwalimu, makosa yote yanakosolewa nyumbani.
Wewe ulikuwa mtoto wa baba.
Yes.
Wow.
Wow, thank you so much.
Lakini tunashukuru. Lakini hata hivyo tukiangalia labda kwa mambo ambayo labda yatatufurahisha na mambo ambayo huwezi sahau.
Naam.
Pia ni ulichotaja rais aliposema yuko wapi Chemutai? Unajua pia wewe unajua kazi yako
Ni safi.
Inatambulika mpaka Ikulu.
Lakini tunashukuru kuwa tumepata nafasi pia ya kuweza kufanya hii kazi yetu. Hata kama wakati nyingi ukiwa mwanahabari si kila mtu anafurahia kazi ambayo unafanya, sababu huenda kidogo ukagonga mwingine.
Yeah, true.
Lakini hata hivyo tunashukuru.
Haukupanic aliposema yuko wapi huyu?
Nice.
Hukupanic kidogo hata kidogo?
Nilikuwa kazi mimi naandika script. Unajua wakati hiyo press conference ilifanyika jioni, ilikuwa mwendo wa saa 11 hivi.
Naam.
Saa hizo unang'ang'ana kuandika story yako ya saa 1.
Naam.
Naambiwa na wenzangu, umesalimiwa, nasema nani? Wapi?
Na rais.
Tukacheka tu, lakini hapa kazi tu.
Unasema salamu za rais haziji na bahasha.
Sasa wewe basi usilalie bahati yangu.
Kwa mpigo.
Thank you so much, Chemutai. Najua sasa uko busy busy unaandika script, au sio?
Tumemaliza ya saa 1.
Ehe, tunapanga saa 3.
Na najua nyinyi mko na yenu TV 47, lakini pia sisi tuko kwa station yetu, eh.
Kabisa.